Habari za saa hizi kwako mpenzi mtazamaji, wewe ambao umeweza kuichagua A Day with Ashanti, na mimi ni DJ Ashanti. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe mzima popote pale ulipo. Binafsi mimi si jambo, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa kwamba unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote yale, ikiwa kwamba unazipitia changamoto za aina yoyote ile, na kuombea tu ya kwamba Mwenyezi Mungu aweze kukuwekea wepesi na akuvushe salama. Na kukaribisha tena siku nyingine kama hii, huku nikiuleta ujumbe ambao utakao unaambatanisha na maneno machache tu. Nitakapokuambia kuwa kama mmea ambao umewekwa katika ardhi na haukuoza bali ulileta matunda. Ukweli ni kwamba iwe mimi aidha iwe wewe, sote tunakabiliwa na changamoto katika maisha, sote tuna mitihani, sababu tunaamini ya kwamba mitihani na mwanadamu, na mitihani hiyo hiyo tuliumbiwa sisi binadamu. Ni ile tu pale ambapo inapotukuta huwa tunashindwa ni namna gani ambavyo tutakavyoweza kukabiliana nayo, ni namna gani ambavyo utakavyoweza kupokea mtihani ule ambao umekukuta kwa wakati huu. Ni hapo tu ndipo tunapotofautiana. Kuna wale ambao wakikutwa na mtihani wa aina wowote ule wanasimama imara na kuwa ngangari na kuudhibiti mtihani ule, na kuna wale ambao pale wanapokumbwa na mtihani wa aina wowote ule, uwe mkubwa uwe mdogo kiasi gani, unapelekea kwao kuzipata changamoto nyingi sana, unapelekea kwao kuharibu mustakabali wa maisha yao, unapelekewa kwao kuyafanya labda mambo ambayo wasingeliweza kuamini ya kwamba wanaweza wakayatenda. Moja kwa moja hapo ndipo pale ambapo nilipojaribu kusema kuwa kama mmea ambao umewekwa katika ardhi. Kuna watu wanaoamini ya kwamba umeachishwa kazi ndiyo mwisho wa maisha yako. Kuna watu ambao wanaoamini ya kwamba umeshushwa kutoka kwenye cheo fulani kazini na kuwekwa katika cheo kingine, labda ni cha chini, hakina hadhi yako, ndiyo mwisho wako. Kuna watu ambao wanaoamini ya kwamba biashara ambayo uliokuwa unaiendesha na kuimiliki na sasa hivi huimiliki, basi ndiyo mwisho wako umetimia. Kuna watu wanaoamini ya kwamba zile gari ambazo ulikuwa ukizipanda na kusafiri kwenda kuileta mizigo kutoka nchi mbalimbali na sasa hivi husimami hapo ulipo, ndiyo mwisho wako. Kuna watu wanaoamini ya kwamba zile safari ambazo ulikuwa unazifanya, labda unachukua ndege, leo umekwenda China, kesho umekwenda Dubai, siku nyingine umekwenda nchi gani huko, na sasa hivi huendi tena, umekaa chini, ndiyo mwisho wako. La hasha! Unatakiwa kusimama imara. Unatakiwa kuamini ya kwamba halikukuti jambo bali umeandikiwa nalo. Unatakiwa kuamini ya kwamba kila mtihani unaokukabili uliandikiwa nao. Unatakiwa kuamini ya kwamba pale ambapo magumu yanapokuzidi katika maisha yako, basi jua wepesi umekaribia. Waache wao waamini ya kwamba ndiyo mwisho wako, lakini katika nafsi yako wewe usiwahi kusema hapa nilipofikia ndiyo mwisho, ni kweli sintosimama. Simama imara hapo ulipo. Simama na uamini ya kwamba mwisho wako haujafika. Simama na uamini ya kwamba bado safari inaendelea ya maisha yako. Simama na uamini ya kwamba binadamu ambaye haijui kesho yake hawezi akakupangia maisha yako. Simama imara na usimame kwa kile ambacho unachokiamini wewe. Kwa kumalizia, ni kuombe kitu kimoja tu, usisahau kulike na kucomment katika video hii hapo chini. Vile vile subscribe katika channel ya A Day with Ashanti ili uweze kuwa wa kwanza pale tu ambapo ninapoweza kuweka video nyingine. Na kuaga nikikutakieni kila la heri na fanaka. Tukutane tena siku nyingine kunako majala.